Hi everyone, welcome back to Muthoni Wanjiku Show. Thank you for liking my show. Today nataka kuonesha sana sana wamama to change the tires. Unajua unaweza enda mahali alafu tire yako ishe pumps ama ukuwe na Puncture. Na wacha niwaambie kitu kingine wamama. Mkikuwa na shida ya tire, maybe kwa usiku. Ya usiku, yes, you can get scared na uko na watoto kwa gari. Unaweza pigia mtu mwenye wewe mwenyewe unajua. Umwambie kuja, uko mahali fulani, kuja unisaidie, hata kama hajui kitu yoyote, wewe mwenyewe utamdirect. Lakini kama ni mchana, nyinyi naye msiogopange saa zingine. Unaweza ita mtu mwenye ako karibu, mwambie kuja, jua ni mwanamke. Unajua ukiambia mtu kuja, atakimbia mbio hadi mahali huko. Urudi mwambie juu hata kama hajui, wewe mwenyewe utamdirect. Umwambie toa hii, toa hii, toa hii, toa hii, alafu rudi weke. Tusikuwe na uoga nyinyi wa mama. Tusikuwe na uoga, don't be scared of anything. Kwanza wa mama ladies, kwanza kitu ya muhimu sana, uhakikishe kwanza umepark gari yako mahali safe. Sasa tupark tu hivi hivi, turn on the hazard. Kitu ingine, kuna kitu inaitwa life saver, na ukikuwa nayo, wacha nionyeshe venye mtu wa uanga anaeka. Utakuja usieke hivi, don't put like this, utaeka hivi hivyo mbele ya manini magari. Alafu lazima kuwe na mbili, si moja tu, ya mbele na nyuma. Hii ingine watuone niwaonyeshe mahali unatakana kuweka. Usiweke hivi, waka hivi. Alafu wa mama, kuna kitu ingine. Unajua sisi tunajipenda, tunajipenda. Lazima ukuwe na mat. Mat kama hii. At least ndio ukiita mtu akuchenjie nini wheel yako, at least hata kupata uchafu. After mat, kuna tena kitu ingine. Lazima ukuwe na jack. Hiyo ni ya muhimu, inasaidia na usiwahi kosa kwa gari. Ya pili, ya kwanza tumesema jack, alafu lazima ukuwe na tire rod. Hizo vitu ni za muhimu sana. Ya tatu, 1, 2, 3, ya tatu lazima ukuwe na wheel spanner. Hizo vitu tatu kama hauna, utakuwa stranded kwa barabara. You have to have those three things in the car. Alafu kitu ingine, chukua mask, vaa mask. Hiyo saa hizi tuko mahali pabaya, lakini nimepata mtu wa kunisaidia. Kabla uweke hii jack, lazima kwanza uregeshe hizi maborut. Zikuwe zinarega, yani zikuwe tu rahisi kwanza. Usifungue ukifanya hivi. Fungua hii, fungua hii, fungua hii, yani iende opposite. Aya, tumeshafungua hizi borot. At least umeona zimeregea regea, zimeregea. Sasa kitu ingine ni jack. Lazima uinue gari yako juu. Lazima uweke hii na uhakikishe kabisa umeiweka vizuri. Uinue sasa gari juu.
Aya ladies, tumeshamaliza kuinua gari. At least unaona gari imeinuka juu. Sasa kitu ingine, anza kutoa borot sasa. Aya, nimeshatoa yenye ilikuwa imeharibika. Sasa nataka kuweka a new tire. Hii sasa ni new. Na pia ukiweka, uweke kama venye ulikuwa unatoa, uweke yani opposite. Sawa sawa?
Yeah.
Alafu urudi ukaze vizuri. Alafu kwanza usikaze sana, ukaze yani uweke, ukishamaliza ndio sasa tutarudi tutoe hii jack, alafu sasa ndio ukaze vizuri. Aya, tumeshamaliza kukaza hii tyre sasa. Sasa after finishing this, lazima sasa tutoe hii. At least kuweka gari ikuwe chini. Aya, tumeshatoa hii jack. Sasa ni kukaza mguu vizuri. Na ukiweka iende opposite kama venye ulikuwa unafanya. Na ukiweka hivyo, ukiikaza lazima ufanye na mguu yako. Sasa mtu wangu wa mkono ameshamaliza. Vitu zako uhakikishe umezirudisha. Now ladies, it's time to go. What man can do, a woman can do. See you next week in episode 4. But don't be scared. Bye bye.